Leo katika MileleBreakfast.
Bado yuko nasi, anasema tu kumalizia tu na madosari zake, madocuments bado ziko hapa before we go into the achievements. Unasemaje kama?
Wananchi wanataka kusikiza mambo mingi, kwa hivyo nitasummarize hii mambo ya Auditor General.
Okay.
Kwanza kwa kusema hivi, ripoti na magazeti inasema tume 20 billion ndio pesa ambayo imepotea Nairobi. Na mimi nimesema hiyo ripoti ni ya uongo, imejaa dosari ya ufisadi. Kwa hivyo hiyo si ripoti ya sawa. Lakini hebu tuangalie facts. Unaongea na Wakenya na ukweli. Bajeti yetu ilikuwa sisi ni 32 billion. Kwa hiyo 32 billion kwa mwaka, kwa mwezi mimi nalipa salary 1.2 billion. Kwa hivyo kwa mwaka peke yake hiyo ni bilioni 12. Mishahara ya assembly kwa mwaka tunalipa 3 billion. Revenue, sababu bado ilikuwa factored in kwa ile budget, bado revenue imepotea 6 billion. Lakini ningesema sasa, kando na mishahara ambayo ni bilioni 12, mshahara assembly bilioni 3, revenue bilioni 10.9, KRA nimelipa bilioni 2.9 na stakabadhi ziko hapa.
Okay.
Development nimepeleka bilioni moja laki 1.8 billion. Lapfund nimelipa bilioni 1. Laptrust nimelipa 1.2 billion. KEMSA ya madawa nimelipa 220 million na statement ziko hapa zote. Basari ya hii mwaka imeisha, nimelipa 357 million. Overdraft ile nilipata ndugu yangu ameshindwa kuilipa, Cooperative Bank nimeilipa 859 million. Bilioni 20 natoka wapi kusema ukweli? Haya, bado naregesha swali kwa Senate kwa sababu juzi nilisema si sawa. Kwa mfano seneta wa Nairobi kufanya kazi kwa Nairobi County, kuintimidate staff with a lot of impunity, kung'oa miti mahali inapanda maua, kung'oa nyasi. Kuna kampuni inaitwa Seven Star Media. Seven Star Media inafanya mambo ya billboards kwa county, na Seven Star Media inafanya kazi kwa njia ya impunity hali ya juu. Kulingana na vile nimesema, billboard zao ni 800, lakini ile wamedeclare kwa county Seven Star Media ni only 400. Kufikia leo tunawadai zaidi ya milioni 40. Wakiulizwa walipe, seneta anapigia kina Kadhenge wakubwa wa hiyo department ya planning, anawathreaten mpaka message anawatumia akiwa threaten. Na risiti ya mwisho kampuni ya Senator Sakaja ililipa shilingi milioni 1,200,000 na risiti ndio iko hapa, Seven Star Media.
Okay.
Na nakupatia mpaka stakabadhi ndani mwenye kampuni ndio isemekane naleta witch hunt hapa. Ni kazi mimi nafanya.
Hiyo Seven Star Media ni ya mwanasiasa.
Ni ya senator wa Nairobi.
Haya.
Na yeye ndo anafanya oversight bado. Bado isitoshe hana approval. Hana approval. Anafanya kazi na impunity hali ya juu. He's like as if he's above the law. Na ukiraise kwa Senate isaidie county kurecover pesa ya senator, wanaruka hiyo. Na hii kampuni Seven Star Media ndio hii, search yake ndio hii. Ndio hapo directors unaona hapo, director number 1 anaitwa Johnson Arthur Sakaja na iko certified na Registrar of Companies.
Ndio sana.
Director number 2 anaitwa Ronald Karauri. Huyu ni mwenye Sports Pesa. Anapatia pesa Sakaja, badala alipe county, yeye anaenda kutumia hiyo pesa kujenga manyumba, alafu alipe county pesa. Ako na miezi 6 hajalipa. Alafu kuna mtu anaitwa Ojwang James Omondi. Hawa wote ni hatuna shida na wafanye biashara. These are tycoons, they are billionaires, but wanajificha kinyume cha katiba. Article 75 iko very very clear about hii mambo ya maseneta ama politician kufanya biashara kwa kaunti yao. Na yeye ndio mtu wa kwanza kusema revenue ya Nairobi imeenda chini na senator hataki kulipa. Matajiri ile pesa angetulipa anapata na wao, wanampa yeye, alafu halipi county, ananyang'anya county tax. Na sijaona EACC wakifuatilia hii case ama DCI. This is a very clear case of violation of the constitution. Na katiba iko hapa inasema a state officer shall behave whether in public and official life, in a private life, in association with other, in a manner that avoids any conflict between personal interests and public or official duties.
Okay.
Compromising, mtasoma kipengele namba 75 sababu ya wakati sihitaji kusema. Katiba namba 75 inakataa. Well, senator anasema hapana, standing order zao inaruhusu senator anakufanyia oversight afanye kazi Nairobi. Where are we heading as a country?
Na umechukua hatua gani kama governor? Kwa sababu tayari you know what is happening.
Tayari hii mata inachunguzwa na EACC.
Okay.
Tunataka wachunguze account za SportPesa na za Karauri na za senator na za hii kampuni. Kwa sababu mimi nimekuja, sija kuja kumwataka.
Okay.
Anataka afanye oversight, lakini healthy oversight. Vile mimi nilikuwa nikifanya, nachukua documents naenda mashinani ndo nakuja kuleta ushahidi. Lakini tuulizane wa Kenya, sababu huyu tu ni senator ambaye alipitisha mswada mzuri sana akiwa mbunge kutafutia vijana, kina mama na watu wasiojiweza, walemavu kazi. Wao wanatafutiwa na serikali.
Alikuwa anapitisha mswada akuja afanye kazi yeye na bibi yake na watoto wake, kujitajirisha yeye mwenyewe. Hii ni makosa na nawachia hizi document ndio kesho msipelekwe kotini. So watu waache side shows, waache vipindi, tu fight ufisadi kwa njia sawa.
Naomba zibaki hapa.
Hatuwezi fight ufisadi, tunashika politicians, I mean tunashika magavana na wafisadi wale wengine na wale tu wa senator ambao wanatu oversight pia ni, sisemi wote. Kuna maseneta wazuri sana kama chairman Moses Kajwang, kina Matangi, hawa wafanyi biashara mahali kwa county. But kwa nini senator wa county Article 96 imempatia power ya oversight, then the same senator anakuja kufanya corruption kwa the same county? Na hiyo hawataki tuiongelee. Ukiongelea hiyo wanakukata na vizungu mingi mingi ya Harvard, sijui ya wapi ya wapi.
Na bwana governor, despite hizi mambo zote na hizi allegations, je, kazi imefanyika Nairobi?
Mimi ningesema kusema Nairobi kazi imefanyika, na mimi ningependa kuambia Wakenya, si kupenda kwangu kukosa kuwa na deputy governor.
Okay.
Ningetaka sana kuwa na deputy governor, but I'm confused.
Why are you confused, Governor?
Too many interventions, too many proposals. This party hii, mwingine anakuambia hii, and in the spirit of handshake, siwezi kupatiwa proposal na party leader wa NASA Raila Amolo Odinga ambaye tunamheshimu sana, alafu ni reject. Na huyu mtu amejileta kukaa chini na Rais Uhuru, tunaona sasa kuna amani na tuna support. Kwa hivyo lazima ni consult Rais, kuna hii proposal na mimi nimeifanya public hiyo proposal, barua ya NASA niliweka, Rais, kuna baba hapa ameleta hii proposal na mimi sina uwezo ya kuamua, unataka tufanye namna gani? Vile Uhuru atasema rais, nitafanya. Vile deputy president atasema akiwa na Uhuru, nitafanya. Mimi sema
Do you ever say, Governor, ni kana kwamba umefungwa mikono?
I don't have a say because Jubilee Party does not belong to me.
Yes. Okay.
The governorship seat of Nairobi City County si ya Sonko.
Doesn't
Lazima ni consult watu. Katika ile hali ya consultation ndio watu wana divert attention kuona mimi kama ni Lone Ranger. However, kama mimi ni Lone Ranger, then nashukuru Mwenyezi Mungu hiyo kuwa Lone Ranger, it's working for us. Achievement ile umeniuliza sasa. Number one, na ni mingi.
Najua achievements ni mingi.
Kama tukija baadaye.
Nataka turudi kwa achievements kwa muda usio mrefu.
Haya. Haya.
Kidogo kuna watu wanazungumza nasi kwa mitandao, kwa Twitter.
Tuongee na watu sasa.
Kuna jamaa anajulikana kama Le Christopher anasema, Mheshimiwa Governor, tafadhali tusaidie, ingilia kati kwa sababu macartels wanamwaga maji taka na acid katika Nairobi River na we are putting our future children at risk.
Yes.
What do you have to say about that?
I agree with that. Nakubaliana na huyo kulingana na hiyo comment.
Yes.
Ni ukweli, mafactory, kuna mahospitali zile zinafanya ma illegal abortion mpaka watoto tushashika wanatupa kwa Nairobi River. Sisi tumejitahidi under the same Ng'arisha Jiji initiative ya county, tunasafisha hiyo mito kila siku.
Okay.
Tunapeleka mashini, tunapopeleka mashini tukisafisha mito, tumepata watoto wale wamezaliwa wakatupa kwa mto Nairobi zaidi ya watoto 20 tumetoka kwa hiyo mto. Kwa hivyo sisi tumejipanga na waziri wangu Vesta sasa hii ameanza kazi, hata kesho atakuwa huko Nairobi River. Tuna clean hii river kwa njia kubwa sana, ma bulldozer zote tunapeleka huko, ma excavator, ma backhoe, kuhakikisha huu mto tuna lakini however napeana warning. Tukipata kwanza, kuna kadi tulishika wakati mtoto mmoja aliabotiwa akatupwa, kuna kadi za hospitali fulani tumeshika, tumepeleka kesi kwa DCI ambaye anaendelea kuchunguza.
Okay.
Kwa hivyo sisi tunapenda warning, tukipata factory yoyote, hospitali yoyote ina discharge waste kwa Nairobi River, hao watu tutawakamata na tutawapeleka kotini na license zao tuta withdraw.
Wewe ni kama governor tunakujua unaweka kila kitu paruanja.
Yes.
Ni kina nani hao?
Mafactory zinajulikana, bado mambo iko chini ya uchunguzi, bado ma statement zinaendelea kuandikwa.
Okay.
Itakuwa makosa kwa sasa nikiwataja, na uchunguzi wa CID unaendelea.
Jonathan Opio anasema Mihango Choka area, we are suffering without clean water for the past 4 years. Kayole can't just allow us get water because of water cartel and water politics.
Nakubaliana na yeye. Maji tuko na shida Nairobi. Unajua maji tunapata kutoka mabwawa ya Ndakaini, kutoka huko milima ya Aberdares, na tumekuwa na kiangazi muda mrefu sana wa kiangazi, lakini bado tukishirikiana na serikali kuu tunaendelea kuaddress hiyo issue, kuongeza supply yetu ya maji na Nairobi County, but tumekuwa na rationing hivi juzi, na rationing ikakuwa affected na drought, lakini nakubaliana na huyo mwananchi wa Chokaa, water cartel ziko na tumezipunguza. Tumeshika watu zaidi ya 300, 300, 300 tumewapeleka kotini mambo ya illegal connection. Kuna mpaka kampuni bado zinaiba maji na tumeshika, tumepeleka pia kotini. Lakini pia leo Naenda ku launch project za water tank zaidi ya 1200 tutapeana mashinani,
Water tank.
Na borehole ulisema?
na boreholes pia tunaenda kuzipeana mashinani, tuone kama vile tutaweza kupunguza.
Okay.
Hii ni shida ambayo iko, mimi naikubali kama challenge, kama governor. Wajua shida ni kwa kichwa kusema hakuna shida na wananchi walikuchagua umalize shida. Shida iko Nairobi. Shida iko Nairobi.
Okay.
Na kusema nitaleta deputy governor sasa hii hatamaliza hizo shida.
Safi.
Shida tu ni solutions gani tu, mikakati gani tunaweka kumaliza zile shida. Na mimi nakubali, niko tayari kukaa chini na wananchi, na tushajua zile area ambazo ziko na shida. Kama kwa mfano leo Chokaa ward, I mean, hiyo ward ya Njiru itafika tank zaidi ya 10 kwa kila area, na itakuwa tunazijaza maji tunapongoja kuchimba borehole kwa kila area.
Okay.
Kenyatta Market tunaendelea kuchimba borehole, kila soko tutachimba borehole, na kila mahali, kila ward tutachimba borehole. Lakini in future lazima tufikirie njia Nairobi kuja na mabwawa yetu ya maji, ndio tufanye water harvesting wakati kuna mafuriko na floods. Hiyo mambo tutaangalia. Ni vile kuna msemo unasema Rome wasn't built in a day.
That's true.
Lazima tukae na raia na stakeholders wengine tuone vile tunaweza kusaidiana kwa hilo swala muhimu la maji Nairobi.